Fanya mimi wa thamani na kupenda kutoka moyoni. You turn my morning into dancing. In you I found myself. Peke yangu haiwezekani.
Kama kuna shida yoyote wanaweza tafuta Dr. Ondigo, sababu Dr. Ondigo amefanya kazi kubwa kwangu, ametuombea msichana akakuwa mzima. Tukirudi hapa Kenya bado tukampata, bado maombi ikaendelea mpaka kwetu kwa nyumba, na mzee akaendelea kuwa mzuri. Saa hii mzee ako sawa. Sasa nawaambia wakuwe na imani kwa Mungu na watafute Dr. Ondigo sababu anaomba Mungu.
Enyewe kuna huo mtu anaitwa Mungu, na mimi nimejua enyewe Mungu akifanya, Mungu ukimwomba kitu anakupatia. Na kuna mtu anaitwa Dr. Ondigo, huo jamaa enyewe anaomba Mungu na amenisaidia sana, kwa sababu nilikuwa naambiwa stori zangu vile nilikuwa kitambo na saa hii kuna difference kubwa sana. Nimeona mabadiliko kubwa sana kwa familia yangu na kwa maisha yangu. Na ningeuliza mtu pale nje, mtu ako pale nje ako na shida kama hii nilikuwa nayo, kuwa umewekewa vitu kwa akili yako, familia yako inaharibika, nyumba
Daktari, baridi imenilemea, acha nichukue kasweta na kuja.
yako inaharibika, mambo yako iendi vizuri. Wewe kuja kwa Dr. Ondigo na atakuhudumia na mambo yako itaenda mzuri.
Brighton Thee PL Street ni chafu. Ni chafu.
Ile station ambayo alikuwa ya insane is now very sane. Na vizuri, tusikizane tujue inakuwaje. Hello.
Halo, niko salama.
Uko salama? Mzee, hujambo?
Salama sana, nzuri, marhaba kabisa.
Shikamoo. Uko salama? Nice, nice.
Karibu.
Mami, umenipigia simu ghafla tu kaniambia njoo. Yaani ameniita wakati wa jam. Angalia pale. Nikaacha gari langu. Nikakuja na nini? Na pikipiki, nimepigwa baridi. Mahali ambapo nilikuwa sikuwa nimejipanga vizuri.
Haujakuwa na jacket?
Jacket wapi? Nimepigwa na baridi. Naona umejipini vizuri.
Tembeanga na jacket kwa gari. Okay.
Tuambie lakini.
Okay. Asante sana kwa kukuja kwako.
Asante mami.
Nilikuwa nimekupigia kighafla ukuje na nimeona umefika.
Okay.
Nimekupigia kuje Ngong Road. Sikujua hata kama utajua Ngong Road iko wapi, lakini uzuri umefika.
Nimesikia Dr. Ondigo pia alikuja mapema before nikuje. Yaani umeanza kunitenga tu.
Alikuja usijali, usijali.
Ondigo alifika kitambo.
Sasa Ondigo alifika kitambo, wewe ndio nilikuwa nakuongojea. Sasa nilikuwa naongojea ufike.
Okay.
Sababu niko na surprise mahali.
Kuna surprise. Sema kitu, ladies and gentlemen, unasikia Madam Anyango mwenyewe amesema kwamba leo kuna surprise. Surprise sio ya kusema. Tuko kwa barabara. Environment ni gani? Naona magari hapa, naona watu hapa, lakini tuko karibu na njia ya kwenda Ngong, sio?
Yes.
Twende kazi, tupeleke mahali ambapo natupeleka.
Haya. Haya.
Mzee, uko salama?
Niko salama kabisa, maisha yako mzuri kabisa, kiafya niko mzuri, hata kimaisha niko mzuri, nasikia niko na usawa sasa, si kama pale mbeleni.
Maisha yakoje? Okay. Alright.
Daktari amenishughulikia, niko poa.
What happened previously? Nini ilikuwa imefanyika pale awali ambapo nilikuwa nasikia kuna changamoto ambayo ulikuwa unapitia?
Pale awali ilikuwa ni shida shida, nilikuwa na mambo ilikuwa inanisumbua ya kishetani shetani, lakini Dr. Ondigo alinishughulikia na Mungu akanisaidia. Sasa niko na uzuri wa afya na naweza sema Mungu amefanya kazi ya ajabu sana.
Okay. Are you part of the surprise?
Yeah.
Mimi yes.
Mzee anajua kila ambacho kinaenda kufanyika.
Najua hawezi kosa kujua saa hizi, saa hizi.
Hebu tuangalie hapa, mbona naona, hebu angalia environment sasa, angalia
Environment iko smart sana.
surprise gani jamani daktari anaenda kupewa?
Ataona tu ikimshamfikia.
Mzee uko sawa kabisa mami, unajua ni vizuri tuambie kwamba mzee is very okay right now.
Sasa hizi mzee ako sawa, hakuna kitu mbaya. Hata kila kitu iko sawa.
Kila kitu kwa sawa. Ukisimama tu hivi, unaweza ambia nini mafans pale?
Ha?
Ukisimama vile umesimama hivi, hebu ongea na mafans, mwambie vile ambavyo Dr. Ondigo amefanya kazi.
Mafans tunaweza waambia Kama kuna shida yoyote wanaweza tafuta Dr. Ondigo, sababu Dr. Ondigo amefanya kazi kubwa kwangu, ametuombea msichana akakuwa mzima. Tukirudi hapa Kenya bado tukampata, bado maombi ikaendelea mpaka kwetu kwa nyumba, na mzee akaendelea kuwa mzuri. Saa hii mzee ako sawa. Sasa nawaambia wakuwe na imani kwa Mungu na watafute Dr. Ondigo sababu anaomba Mungu.
Mzee, utasemaje?
Mimi naweza waambia enyewe kuna huyo mtu anaitwa Mungu, na mimi nimejua enyewe Mungu akifanya, Mungu ukimwomba kitu anakupatia. Na kuna mtu anaitwa Dr. Ondigo, huyo jamaa enyewe anaomba Mungu na amenisaidia sana, kwa sababu nilikuwa naambiwa stori zangu vile nilikuwa kitambo na saa hii kuna difference kubwa sana. Nimeona mabadiliko kubwa sana kwa familia yangu na kwa maisha yangu.
Alright. Okay. Basi wanasema Chanda Chema Huvishwa Pete.
Chips.
Dr. Ondigo ni kama leo jamani, ni siku yake ya kufanya nini?
Okay.
Kuvishwa. Acha sisemi kitu, sisi tunaomba tuingie kwenye ofisi pale ndani, tusikie mambo inakuwaje, alafu director si utafanya kazi yako. Naona daktari ako ile sehemu nyingine pale. Wanaingia tu kwenye ofisi. Daktari ako wapi? Daktari, uko salama?
Salama kabisa.
Mbona nakaa umesisimuka kuchanganyikiwa changanyikiwa? Yule ambaye aliyekuambia ukuje hapa ndio huyu.
Niko hapa na nimekaa sana.
Okay.
Yes.
Pole kwa kuchelewa.
Nimekaa sana sana sana.
Daktari, nini umeitiwa hapa?
Mungu.
Ulikuwa unajua kweli?
Sijajua
Mbona nakaa umechanganyikiwa? Sababu nimeona umeingia hapo ndani, hata ulikuwa unajua tuna rekodi, nimeona umeangalia leo kamera hivi.
labda
Hebu zungumza na wateja wako.
unajua mimi nikiitiwa mahali kama hapa siku nyingi huwa mimi najua nakuja kubariki mteja ambaye amenunua gari, na nikajua kuwa leo hii ama vile ambavyo najua ni gari ambayo ni yako ndio nimekuja kufanya nini?
Okay.
Kuibariki, ndio sababu niko hapa hivi.
Okay.
Ila tu nimengoja sana, nimesubiri, lakini mwisho nimewaona.
Oh, pole sana.
Aha.
Umekaa ya kutosha, but Mungu yupo.
Ndio. Mhm.
Hakuna kitu mzito. Kama tumeweka Mungu mbele, hakuna kitu kitaharibika.
Amen.
Sasa tulikuita kighafla, tukaita mpaka Brighton.
Aha.
Siku ya leo unasema unakujanga hapa ukibarikia mtu.
Hapa nimekuja kufungua gari mingi sana.
Kwa hivyo wewe uko hapa, umejua hapa.
Sasa kwa sababu mimi hapa hivi huwa nakuja wakati ambao kuna watu ambao wanasema kuwa hawawezi endesha gari kabla sijaiweka kwa mikono ya Mwenyezi Mungu.
Hujabariki. Na ulijua nitakuita hapa leo?
Sikuwa najua.
Na mimi hapa sikujua kama unajuanga hapa unakujanga kubariki. Okay.
Sikuwa najua kuwa leo ndio utaniita. Kwa hivyo kuja kwangu hapa hivi nimekuja kwa sababu ya mwongozo wa fimbo ya Musa. Na unajua kwa sababu yes.
Daktari, uongozi wa fimbo ya Musa mpaka wakati wa surprise fimbo ya Musa
Ndio.
Ya Musa inakuja.
inakuelekeza jamani.
Inamuongoza kila mahali.
Sasa huyu hawezi surprise hiyo.
Wacha nikuelezee.
Haya, tuende pale ndani basi, wamekuita.
Okay.
Kuna bagi yangu hapo hivi. Mnichukulie bagi yangu hapo.
Daktari, kumbe surprise yako ushaijua kabisa.
Daktari anatembeanga kama fimbo ya Musa inamwelekeza.
Huwa
Hawezi tembea bure.
Jamani.
tunatembea kwa utukufu wa Mwenyezi Mungu. Fikiri iko hapo hivi. Umeiona?
Yes, daktari.
Naona bado nguo zimekukataa ama
Naona kuna sauti moja iko sawa, ni gani ile? Hiyo iko sawa, endelea tu kuongea tukiitengeneza.
Ziko ijakuwa mbaya. Hapana, saa hii ile mambo ya nini ulitengeza kila kitu.
Nilitengeneza kila kitu kweli.
Nilifurahia sana. Hatungekuwa tunaongea na wewe hivi.
Aha.
Sasa ningekuwa nishaanza zile mambo za zamani, sijui kuruka ruka nini.
Unajua hii fimbo ya Musa iko na utukufu ndani yake, na yoyote ambaye fimbo ya Musa huwa kazi yake inaenda sawa. Ndio sababu unaona ambapo nimeelekezwa mimi huamka na kufanya shughuli zangu kama kawaida, na ndio sababu niko hapa hivi, kwa sababu hamkuwa mnajua mtanipata hapa hivi.
Hii ni mzuri.
Ndio.
Hata sisi tulikaa chini tukaongea kama familia, ingawaje leo unaona msichana yuko, tuliona tutembee na baba yake leo tu, tukuje tukusurprise kidogo, na Mungu atatenda bado.
Aha. Aha. Okay.
Sababu ya kazi yako yenye ulifanya kwetu yote, msichana akakuwa sawa, baba akakuwa sawa, tuliongea kama familia tuone tukusurprise na tukushukuru.
Aha.
So
Eh?
leo ilikuwa surprise kwako.
Eh. Kwa hivyo mimi nimezoea kufanyia watu surprise. Kwa hivyo mimi leo ndio mmeamua mnifanyie surprise.
Leo surprise ni kwako.
Ndio,
Eh?
Umefurahi kweli ama wewe unataka tu ufanyiwe watu surprise?
Unajua ni wachache sana. Unajua wakati Yesu aliponya watu, ni wachache walirudi kuja kumshukuru.
Okay.
Na labda kwa hiyo ambao mmedecide na mkakaa kama familia mkaona kuwa ni vizuri mlete baraka kwa Mwenyezi Mungu kutumia mtumishi wake, kile ambacho mmefanya,
Okay.
kile ambacho mmefanya leo hii, wacha Mungu afungue njia, kwa sababu ni wachache sana wanaogundua kuwa vile ambavyo, yani unapopanda tegemea kuvuna.
Mungu atazidi kufungua.
Kwa
ni kweli.
Kabisa.
hivyo hii ni kupanda, mmepanda. Sasa ile kuvuna ambao mtavuna, nafikiri hata huyu mzee anarudi kazini sasa.
Tutavuna mbeleni. Hiyo itakuwa mzuri.
Hata wewe biashara yako ulikuwa unasema kuwa inayumba yumba inafanya nini, vile ambavyo kuna fimbo ya Musa hapa hivi, kazi zinajua zitaendelea sawa.
Itaendelea sawa.
Ndio sababu kama vile ambavyo mmeonelea kusema kuwa ni vizuri mtumishi wa Mungu asiwe anatembea kwa miguu, wakati mwingine hilo jambo ambalo mmefanya ni jambo la busara sana.
Okay.
Ndio.
Sababu tumeona unapigwa na upepo kwa nduthi, unatembea na mguu kuja kutusaidia.
Aha.
Sasa tukakaa chini tukasema hii mwaka mara hii at least utumikie Mungu kama umejua sasa Mungu pia anatenda.
Eh. Oh. Hilo ni jambo la busara sana. Unajua labda sijui kama mnaweza keti zije tunaweza kaa tu pande hii.
Tunaweza kaa da?
Kaa tu hapa hivi.
Haya.
Unajua, wacha nikwambie mama, unaona hii kitu ambao mmefanya leo, kama watu wangelijua kuwa vile Mungu anavyoonekania watu ambao wanajitolea kubariki watumishi wa Mungu, kwa sababu wengi husema kuwa nikifanya hili jambo kwa huyu mtumishi na mfaidi, lakini sio mimi unafaidi,
Faidi Mungu.
unafaidi familia yako, unafaidi njia zako, kwa sababu sasa kama hivi ungefanya kutoka kitambo, hakungekuwa na ugonjwa kwa boma. Hauwezi pigiwa simu uambiwe mtu fulani ni mgonjwa, fanya nini, huwezi. Lakini kwa sababu wengi hatujui, ndio unapata sasa kila wakati senti zenu ama pesa zenu unapata zinafanya nini? Zinazunguka kwa magonjwa, zinazunguka kwa madeni, zinazunguka kwa vitu ambao ni za kifamilia. Lakini hiki ambacho mnachofanya leo, nyumba yenu haitakosa chakula.
Ni mzuri, si unajua wakati kama huu sio rahisi kukutana na mtumishi wa Mungu mwenye anatenda ukweli. Na so ulisikia tulitembea kote kote, ugonjwa kakataa kwenda.
Kwingi sana.
So Mungu yenye ilifanya Brighton nikapatikana na yeye, si ndio ametusaidia kupitia wewe.
Eh?
Sasa Mungu
Na yeye alikuwa anajua mtakuwa hapa hivi?
nilimuita tu hakuwa amejua, hata amekuja tu abruptly na ametupata tuko hapa, hata ashaingia.
Hakuwa anajua nini inafanyika. Sasa Bwana Kamau, njia zako zinaenda kufunguka kwa sababu hiki ambacho unajua ni vigumu sana kupata familia ambao wanakaa na wanadecide mambo inafanyika kwa pamoja.
Yes. Ni kweli.
Ni vigumu, lakini kwa hili ambapo vile umekaa na ukakaa na mama mtoto mkadecide kuwa hii hatutakula, hii hatutasherekea, hii tutaweka kwa mtumishi wa Mungu ambaye ni Dr. Ondigo. Hilo jambo ambalo mmefanya ni jambo nzito, na hakika nawaahidi kuwa hamtalala njaa.
Mungu atatubariki.
Hii ni nzuri sana Dr. Ondigo. Unajua kuna ukifanyia mtu kitu mzuri, hata wewe unasikia roho yako imepona, Imeridhika, unashindwa sasa huyu mtu nitamfanyia nini?
Imeridhika, eh.
Una tu kitu ya maana unaweza mfanyia, unatafuta kitu mzuri, ni kama mtoto. Ukiwa na mtoto mzuri anasikia anafuata maagizo ya mzazi, wewe unashinda kwa utampatia kitu yote akikuitisha, unamnunulia. Sasa tulikaa chini tukaona sasa Dr. Ondigo tumbaie shamba? Hapana. Wacha tumbaie kagari. Hii mambo ya kupanda nduthi, mara unataka kwenda kuona mtu, unataka kwenda kumpatia usaidizi hivi na hivi, usitumie miguu.
Isitumie Uber.
Hapana, usitumie Uber.
Bolt wamekula pesa mingi sana.
Bolt amekula pesa yako mingi sana. Unaenda na gari yako mwenyewe unajidrive.
Sasa chanzo kuu tangu tutoe yale vile vitu pale ndani ya nyumba, mmekuwaje?
Tangu tuombe kwa nyumba, tukatoa zile mamajini zenye zilitumwa zikawekwa huko ndani.
Unajua mwanzo nataka nikurudishe nyuma kidogo nikuulize kuwa kuna watu hawaamini kuwa majini ziko. Hebu eleza watu kama majini ni real na wewe mwenyewe uliweza kushuhudia.
Naweza ambia watu wajue majini ni real na zinasumbuana. Hata kichwa za watu zina venye mwenyewe amekutumia akiomba ifanye kazi, inafanya kazi tena inafanya vibaya kabisa. So majini ni real na wakae ukijua wabase kwa kuomba Mungu. Mi nilishuhudia na macho ikitolewa na ikatolewa tukaona wote. Mpaka leo tuko wazima. Hata mi saa hii mwili hainiumi, hata mguu huwezi umi.
Miguu haiumi,
Ile mambo ya kansa ilienda hivyo, imeisha.
imeisha, hakuna kumeza dawa tena.
Hakuna kumeza dawa tena.
Kamau mwenyewe ndio huyu,
Ndio huyu.
Chonjo
ako sawa.
Yes.
kabisa.
Sio kama vile alikuwa, hakuna kuchanganyikiwa.
Sio kama vile alikuwa. Hakuna kuchanganyikiwa.
Huo ni utukufu wa Mwenyezi Mungu. Yendeka ujue labda watu wanajiuliza leo mbona niko katika mazingira tofauti. Haya mazingira niko ni mazingira ambao mama ana mambo mazuri kwangu. Ndio sababu labda leo hii mnaona tuko katika mazingira ni kama ni ofisi, kama ni ofisi tayari. Ndio sababu unaona kuna mambo inajaribu kufanyika fanyika hapa hivi ili kuhakikisha kuwa malengo ya mama katika kwangu yametimia.
Yes, si Mungu mwenye unaomba na unaombea watu na watu wanapona. Wewe pia anakutoa chini anakuweka katikati.
Amen.
Siku moja akikutoa katikati si atakuweka juu.
Huyo ni Mungu, kwa sababu hakika si rahisi.
Huyo ni Mungu. Okay.
Najua kuna watu wanafikiria kuwa mambo yanapofanyika yanafanyika tu kwa, lakini ukweli ni kuwa miujiza zinafanyika, kwa sababu kama hili tayari ni miujiza, kwa sababu ni vigumu sana mtu kujitolea na kuchukua pesa zake na kuziwekeza kwa mtumishi, kwa sababu unapofanya vile kuna mambo mengi ambayo umejinyima, kuna mambo ambayo umejificha, kuna mambo ambayo umesema kuwa lazima utahakikisha ametimia, na vile ambavyo yanavyotimia kwangu ndivyo pia na wewe yatatimia kwako.
Hiyo ni sawa.
Ninapotembea vizuri bila wasiwasi, ndivyo maisha yako itaendelea kuwa vizuri, ndivyo maisha yenu itaendelea kuwa vizuri. Kwa hilo ambalo mmefanya, hamtapungukiwa.
Si unaona hata wewe ulijitokezea kutusaidia bila kutuitisha chochote. By the way, ukienda kwa watumishi wengi wanasema fanya hii, fanya hii, ukitafuta hakuna mabadiliko.
Hakuna mabadiliko.
Wewe si uliamua kutusaidia bila chochote. Hatukupatia chochote chenye tunaweza sema tuliombewa hii ati tufanye ndio tusaidike. Si ulitusaidia na roho safi na nguvu ya Mungu kutoka juu.
Kabisa.
Sasa hiyo ndio sababu hata sisi tulikaa chini.
Unajua mimi huwa nikianza kazi zangu huwa nasifanya kwa haki.
Na hakikisha kuwa Bwana Kamau, kama umedhulumiwa utapata haki yako. Uwe umedhulumu bado utapata haki yako. Kwa sababu ukweli ni kuwa hakuna mwanadamu ambaye ana uwezo juu ya haki ya uhai ya mwanadamu mwingine. Aliye na uwezo na haki ya uhai wa mwanadamu mwingine ni Mwenyezi Mungu. Na huyu Mungu haijalishi uko katika dini aina gani, lakini mradi wewe unajua kuwa Mwenyezi Mungu yuko, basi hauna uwezo juu ya mwanadamu mwenzako. Na basi kama watu wote watakuwa katika hiyo hali, na hakika kuwa hii dunia hatutakuwa na uharibifu, hatutakuwa na kunyanyasa, hatutakuwa na uchawi, hatutakuwa na majini. Lakini kwa sababu binadamu wengine, sijui kama kuna jambo mnataka kuuliza?
Tunataka tusaini. Uko tayari? Tuandika jina yako hapo, uweke signature, date. Watu wengine wanaweza tusainia kama witness.
So lazima niangalie hizi,
Unaweza go through, it's okay.
utaniruhusu kidogo niende through.
Unaona hiyo icon ya transfer haifunguki? Inafaa kufunguka. Nani alikupea logbook? Gani?
Yes. Kwa hivyo niandike majina yangu. Date 30.
Hii pia.
Pia chukue kalamu yangu hapo. Nafikiri hii ni utukufu sana.
Asante sana. Asante.
Ningependa Bwana Kamau songea hapa hivi karibu, ni kabla hizi document hazijatoka mbele yetu, niweze kuweka kwa mikono ya Mwenyezi Mungu, kwa sababu ile kitu ambayo mmefanya
Karibu.
Kweli.
ni kitu ambao tofauti, na kama watu wangefanya hivi milango yao ingeendelea kufunguliwa, njia zao zingefunguliwa. Si rahisi mtu kutoka tu hivi mara moja haamka aseme leo hii ninaenda kubariki mtumishi wa Mungu gari. Lakini kwa sababu ya haya ambayo mmefanya, wekelea mikono hapa tu kidogo, tubariki hizi document. Kwa utukufu na mamlaka ya Mwenyezi Mungu, Mungu mkuu usiyeshindwa, asante kwa sababu ya hizi document. Tazama vile ambazo tumeweka kalamu chini, tumeandika majina yetu, ni utukufu kwako. Mungu mkuu, huyu mama asikose, huyu mzee asikose, utukufu wako uendelee, tukitumia fimbo ya Musa na mamlaka yake. In Jesus name, amen.
Amen.
Congratulations, sir.
Asante sana.
This is your copy of sales agreement.
Okay.
Congratulations.
Thank you very much.
You're welcome.
God bless you and God bless this office.
Amen. Amen.
I think I've been here But sijaipatiwa kile ambacho nimepewa hivi. Mimi huja kubariki watu na kufungua njia zao. Lakini kile ambayo leo hii nimekuja hapa hivi, hata nyumba yako pia ifunguliwe, watoto wako wafunguliwe, jamii ifunguliwe na usikose chochote.
Amen. Amen. Thank you.
Kwa utukufu wa Mwenyezi Mungu.
Amen. Amen.
Amen.
Be blessed too.
Thank you.
Tumeshukuru sana.
Yes.
Karibu tena siku ingine.
Asante sana.
Yeah.
Asante sana.
Sasa.
Haya.
Tafadhali. Kwa hivyo ndio nilikuwa nasema kuwa ni watu wengi huwa wanapenda sana watoe, lakini kwa kule kutoa ambao mmetoa sio kama vile, kwa sababu wengi huambiwa kuwa tolea Mwenyezi Mungu, wanajiuliza kuwa nikitoa ni yule mtu anaenda kukula, lakini wanakosa kuelewa kuwa ni wachache sana ambao wanaofanya ile kitu kama hii ambao umefanya, kwa sababu wengi huona kuwa wakipanda kwa mtumishi wa Mwenyezi Mungu wanaona kana kuwa ni hasara, lakini ukweli ni kuwa wakati ambapo umepanda kwa mtumishi wa Mungu, huwa kitu ya kwanza una eliminate magonjwa kwa familia.
Okay.
Ugonjwa kama ule ambao ulikuwa nao, ugonjwa ambao ulikuwa ni miguu imefura, kansa, unaona vitu kama hizo, hakuna siku utalia, kwa sababu ule utukufu wa Mwenyezi Mungu ambao uko ndani yangu, Mungu amenipatia, unapotaka kuushika huwa ni kama machozi yako inamlilia Mwenyezi Mungu direct.
Okay.
Ndio sababu unaona kuwa leo hii Kamau ana furaha.
Ni kweli. Nafurahia sana.
Hii ni mzuri.
Nasikia mzuri sana.
Kwa sababu si kazi rahisi.
Yenyewe si kazi rahisi. Hiyo hali nilikuwa ilikuwa hali mbaya sana.
Twende twende.
Sana sana sana. Unakuwa yani ujielewi, haujui mambo vile inaendelea. Wewe ni kuambiwa tu unaambiwa ati ulikuwa unafanya. Unajua sijui ni kitu gani yenye shetani anaweka kwa mtu kwa akili. Hiyo majini ni vitu mbaya sana. Inafanya hata upoteze familia yako, upoteze watu wako, yani kwako kunaharibika kabisa.
Lakini sasa unaona, kwa sababu ya hiyo ndio imesababisha ule uponyaji, na mkaona kuwa ni heri mtumishi wa Mungu hawe na kitu anashikilia, ndio imesababisha haya.
Abarikiwe nayo. Yeah.
Kweli.
Sio kawaida, si kawaida, kwa sababu mambo mengine yanapofanyika kwa maisha ya binadamu huwa yanafanyika kwa kujitakia.
Sio kawaida.
Okay.
Unaona, lakini kama wengi wangependa sana kupigania huu utukufu, kama kitu kama hii ambao mmefanya, basi hatungekuwa na shida, kwa sababu unaona sasa kitu kama hii ambao mmefanya ni ile kupigania ile neema ya Mwenyezi Mungu.
Okay.
Ndio sababu imekuwa vile. Yes.
Poa.
Tuko sawa.
Hiyo ni poa.
Tuko chonjo.
Kama unanielewa.
Sasa tuko sawa.
Nakuelewa kabisa na nimefurahia sana kazi yako mzuri, na Mungu aendelee kuku hivyo. Mungu amekuwekea hiyo sababu hiyo, tunaweza sema ni kipawa uko nayo Mungu amekupatia. Endelea kutumikia watu hivyo hivyo. Na ningeuliza mtu pale nje, mtu ako pale nje ako na shida kama hii nilikuwa nayo, kuwa umewekewa vitu kwa akili yako, familia yako inaharibika, nyumba yako
Daktari, baridi imenilemea, acha nichukue kasweta na kuja.
We first, we.
inaharibika, mambo yako iendi vizuri. Wewe kuja kwa Dr. Ondigo na atakuhudumia na mambo yako itaenda mzuri. Kama mimi vile nilikuwa nimeenda, sikuwa najua ati kupatia mtu pesa na mkono ni vibaya, isipokuwa hivyo uliniambia. Sasa zawadi yako ndio hiyo hapo Dr. Ondigo, kwa kazi yako mzuri.
Mama, sijui niseme nini.
Umeona za wewe, nataka tu ufurahi na uzidi kuomba Mungu na fimbo ya Musa izidi kubariki watu.
Nifurahi.
Sasa hii ndio furaha ya kwako ya leo. Hii ndio ilikuwa surprise yenye nimekuitia leo.
Hii ndio surprise.
Ndio hii surprise yako.
Hii ndio surprise. Hebu tembea ukiangalia, uangalie ndani.
Nishikie hivi jamani.
Daktari, naona wanaendelea kukufungia mtambo.
Kwa huo utulivu. Kwa huo utulivu.
So ufungue ndani na uone.
Lazima niombe jamani.
Uombe Mungu. Inatakikana uombe Mungu.
Si kazi rahisi hii.
Kwa kazi yako mzuri. Unajua ukifanya kazi mzuri lazima ikuwe na malipo.
Jamani. Oh, Mwenyezi Mungu.
Omba Mungu.
Mungu wangu na Baba yangu, Asante kwa sababu ya utukufu wako Jehova Jireh.
Yes.
Mungu mkuu usiyeshindwa. Mungu mkuu usiyeshindwa. Mungu wa neema na utukufu. Mungu ambaye ulitoa wana wa Israeli kwa mafungu. Asante kwa sababu ya wakati huu. Asante kwa sababu ya Kamau. Asante kwa sababu ya mama Anyango.
Asante.
Kwa utukufu na mamlaka ya Mwenyezi Mungu. Mungu mkuu, umetenda mambo makuu.
Kabisa.
Tazama utulivu wako na neema yako Jehova Jireh. Kile ambacho umetenda mwanadamu hawezi kutenda, Mungu mkuu. Kwa ile neema ambayo na utukufu umeingia katikati ya huyu mama.
Tena Yes.
Ukaingia kwa neema na utukufu ukaingia kwa Kamau.
Oh.
Ili wakaseme sana, wakasema wabariki mtumishi wa Mungu. Jehova Jireh, nyumba yao isikose. Watoto wake, mtoto wake asikosekane chochote Jehova Jireh. Familia yao naifungua kwa utukufu na mamlaka ya fimbo ya Musa Jehova Jireh. Kuanzia leo na kuendelea hakutakuwa na kilio kwa hiyo nyumba. Kuanzia leo na kuendelea hakutakuwa na magonjwa kwa hiyo nyumba. Kuanzia leo na kuendelea hapatapungukiwa kwa hiyo nyumba.
Amen.
Na Mungu mkuu, kwa sababu ya utulivu wako, ninakukabidhi mama huyu mkononi mwako Jehova Jireh.
Amina. Amina.
Ninamkabidhi Kamau mikononi mwako Jehova Jireh.
Amina.
Nenda ukawafungulie milango Jehova Jireh. Ukafungue mapato, ukafungue biashara, njia zao zisikosekane, kwa sababu wameona ni vizuri wamtakaze mtumishi wako. Na Mungu mkuu, kwa neema zako na utulivu wako Jehova Jireh, ninabariki gari na iweka mikononi mwako.
Amina. Amina.
Ikafanye kazi yako Jehova Jireh.
Amina.
Ikabebe watu wako Jehova Jireh. Ikafanye kazi yako Jehova Jireh. Kwa utukufu wako Mwenyezi Mungu, ninakuhakikishia Jehova Jireh, familia hii haitakosa Jehova Jireh.
Amina. Amina.
Familia haitakosa Jehova Jireh.
Amina.
Kwa mamlaka ya Kamau Jehova Jireh, familia hii haitakosa Jehova Jireh.
Amina. Amina.
Ninafungua milango yao Jehova Jireh.
Amina.
Ninafungua milango yao Jehova Jireh.
Amina.
Mungu mkuu, nenda ukaleta utulivu, ukawabariki Jehova Jireh, ukawafunike Jehova Jireh.
Amina. Amen.
Asante kwa sababu ya neema yako, utulivu wako na nguvu zako Mungu mkuu.
Asante Yesu.
Baba wa Isaka na wa Ibrahimu Jehova Jireh, Baba wa Yakobo Jehova Jireh, ukatupatia mkate kutoka kwa mchanga, utupae mvua kutoka kwa maji.
Amina. Amina.
Asante kwa utulivu wako. Mungu mkuu, na wakapiti mikononi mwako
Asante Yesu.
Asante.
kwa kile ambacho wametenda Jehova Jireh. Mungu mkuu usiwanyime tena. Kwa kile ambacho wametenda Jehova Jireh, Mungu mkuu usiwakoseze Jehova Jireh.
Amen.
Kwa kile ambao wametenda Jehova Jireh, ukabariki uzao wao Jehova.
Amina.
Kwa kile ambacho wametenda Mungu mkuu, kama wasipungukiwe tena, kama wasipungukiwe tena, kama wasipungukiwe tena, Anyango asipungukiwe tena,
Amina. Amina. Amina.
Amina.
kwa utulivu na mamlaka yako Jehova Jireh.
Amina.
Amen.
Asante kwa uwepo wako.
Amen.
Amina.
Mungu mkuu, kwa neema ile ambayo mmefanya.
Yes.
Amen.
Asante kwa sababu kile ambacho
Asante.
Daktari, simameni hapa
mmetenda,
Asante.
jamani, naomba picha moja.
kile ambacho mmetenda jamani.
Simama hapa niwapige picha nzuri tu.
Simama hapo. Simama hapo hivi Jehova Jireh.
Usifunike gari daktari.
Oh, okay.
Mama akikupea karatasi ndio itakuwa vizuri.
Oh, asante. Kwa neema yako Jehova Jireh. Mungu mkuu, asante kwa uwepo huo. Asante kwa neema hiyo. Si kazi rahisi.
Amen.
Thank you very much.
Amen.
Oh, yes. Sasa kwa neema
Daktari, ingia ndani kurumisha gari kama iko sawa.
Namna gani? Naomba unisaidie na pipe kidogo.
Funguo iko ndani. Funguo iko ndani, sasa kazi ni kugurumisha kwako. Daktari anakagua gari. Daktari, unatafuta nini? Ignition.
Ignition yake ndio hii.
Hebu gurumisha.
Yes. Sawa. Mungu awabariki jamani. Si kazi rahisi. Kwa kile ambacho mmetenda jamani, Mungu afungue milango yenu, afungue njia kwa sababu ya huo utulivu, maana si kawaida kuona baraka kama hizi zinapofanyika.
Ningependa ukae pia.
Ungependa nikae ndani?
Daktari amesema mkae ndani.
Okay.
Mkae ndani nyote.
Si kawaida huo.
Si kawaida, lakini Mungu tu ukiweka mbele, Mungu anatenda.
Najua Mungu wetu ni wa neema. Na Mungu anapotenda wengi hufikiria kuwa wamekosea, lakini kwa kile Mungu ambacho amefanya ama umefanya si kazi rahisi, kwa sababu kwa huo utulivu huwa ningependa sana
Ni mchezo. Si kazi rahisi. Nataka
so then drive
Na hiyo maua si yetu tunaenda naye.
Gani?
Maua.
Maua?